Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Tunaendelea kukupa kilicho bora zaidi, kukusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimechomoza kwa siku ya hii leo. Lakini kubwa na la zaidi, endelea tu kusubscribe channel yetu kwa kugusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante pia kwa ambao unaendelea kushare nasi maoni ya kwako kuhusiana na taarifa kadha wa kadha za kimichezo ambazo tunaendelea kuzitazama hapa kupitia JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi, basi tufahamu kabisa kwamba Yanga itakuwa na mchezo kesho dhidi ya Hilali ya Sudan. Mengi tayari yameshazungumzwa kama tulivyokueleza, lakini msemaji wa klabu hiyo Haji Manara amesema kwamba anawahakikishia ushindi wa Jumamosi. Hawahitaji wachezaji pekee, bali wanahitaji watu wote, so kila mmoja kwa nafasi yake ajitoe kwa ajili ya klabu hii, ndio tutapata tukitakacho. Lakini lazima mashabiki wawe full house. Anarudia tena, ni full house uwanjani ili kuwapa nguvu wachezaji wetu, na hapa nguvu yenyewe ni kushangilia mwanzo mwisho na kuzomea wapinzani wetu kila wakigusa mpira. Lakini kama kuna mechi tunahitaji fans zaidi ni mechi ya Jumamosi ya kesho dhidi ya Al Hilal. Na sasa basi Haji Manara ameendelea kuonesha msisitizo wake akisema kwamba Yanga ina kila sababu ya kuhakikisha inashinda katika mchezo huo dhidi ya Hilal. Manara ameposti video ya Fiston Mayele wakati akizungumza akasema, ukiona body language za wachezaji wetu wanaitaka sana hii mechi kuliko kitu chochote kile. Nini wanahitaji kutoka kwetu Jumamosi? Ni wananchi kujaza uwanja na kushangilia kwa nguvu mwanzo mwisho, lakini pia kuwazomea wachezaji wa Hilal kila wanapogusa mpira uwanjani. Hii ni zaidi ya fainali kwetu, ni mechi itakayoamua hatima yetu kwenye Champions League msimu huu. Muhimu kuliko lolote ni kwa wachezaji wetu kucheza bila pressure, na hata kama mechi yenyewe ina msisimko wa aina gani, wao ni big players na wanajua pressure za game kama hizi. Wacheze soka lao kwa kuwafuata maelekezo ya walimu wao. Wananchi tunawaamini na tunajua watashinda inshallah. Lakini NB ya Manara amesema kama wewe ni shabiki wa Yanga na upo da, ukikosa kwenda kwa Mkapa Jumamosi, jioji Yanga kama upo kwa yakini au Yanga fata mkumbo. Hivyo ndivyo anaandika El Bugatti Haji Sunday Manara, akimalizia na hashtag ya iwe jua iwe mvua, akimtagi pia Fiston Mayele katika klipu ambayo alikuwa akiizungumzia. Lakini msanii mkubwa wa muziki hapa nchini Diamond Platunumz, ambaye pia ni shabiki ndakindaki wa klabu ya Simba, amemwahidi Haji Manara kuhamia Young Africans ikiwa Yanga itaweza kushinda katika mchezo wake na kufuzu katika hatua ya ligi ya mabingwa, katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Diamond Platunumz kama tunavyofahamu ni shabiki wa klabu ya Simba, hata icon yake ikifahamika kama Simba, lakini alikuwa hivyo kipindi Haji Manara akiwa kunako klabu ya Wekundu Msimbazi. Sasa mara baada ya Yanga kuja kwa wananchi, basi Diamond Platunumz ameahidi kwamba atamfuata Haji Manara katika timu ya Young Africans ikiwa Yanga itafanya vyema zaidi katika mchezo wa kwake wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Hilal siku ya kesho. Katika taarifa ambayo Diamond Platunumz amenukuliwa akisema, amesema, na sisitizaje, niko njiani baba, nakuja. Na hii ikionyesha basi ni kwa namna gani Diamond Platunumz aka Simba akitaraji kutua Jangwani ikiwa Yanga itafanya makubwa zaidi, na akimwahidi Haji Manara kwamba huenda akatua kunako klabu hiyo ya wananchi. Je, unamtazama vipi Diamond Platunumz, na je, ni sahihi kwake kuachana na ushabiki wa klabu ya Simba na kuhamia Jangwani? Je, wananchi mtampokea Diamond Platunumz ama itakuwaje? Akiahidi basi hivyo. Maoni yako shanasi hapa, tuandikie kupitia JAhctive TV. Kumbuka na sisi tumekuchagua, tutakuhudumia.